Cha wageni.
Ah. Mimi ni mgeni.
Wewe
Eh? Shafika. Umerudi Shafika.
Za kuko.
Jambo. Ya, marhaba, jambo.
Siku moja tukimaliza chuo.
Jambo.
Wewe ndio nani dadangu?
Eh?
Wewe dada nani?
Da pizza.
Dada?
Karibu sana.
Da pizza.
Safi.
Ah, okay. Priska, sawa.
Twende Amina. Asante.
Sasa karibu.
Asante. Twende Amina Asante.
Karibu sana.
Kitabu kipya eh? Cha mwaka huu.
Cha mwaka huu kimeisha, tunaongeza kingine.
Yeah. Ehe.
Hii sasa shikamoo.
Yakwa. Kumbe wewe shabiki wa Yanga eh? Kama mimi. Ah, safi sana. Huwa Simba tunawapiga mara nyingi, tunawapiga Simba.
Kwa sababu ya kuchelewa basi tunaona tu mazingira hapa kidogo, alafu tunaelekea kule. Tunaona mazingira kidogo hapa, vitu vilivyopo tutaenda kule. Maana muda naona
Kweli. Ndio nimesema unacheza namba 12 umesema. Si umesema unacheza namba 12? Eh, ndio mpigaji magoli maarufu wewe. Sawa bwana.
Baba Askofu, nakukaribisha sana kituo cha Amani. Karibu sana kuwaona vijana wako,
Ndio.
wamefurahi sana, ndio maana wamekukimbilia huko mbali kabisa ili wakukaribishe vizuri. Kwa majina naitwa Sister Gertrude Thomas Mange, ni mwanashirika wa Bikira Maria Malkia wa Amani. Mimi nafanya utume wangu hapa kituo cha Mikese, ndio kama kiongozi mkubwa au msimamizi mkubwa wa kituo. Nipo na watendaji wenzangu ambao tunashirikiana katika kazi mbalimbali, wapo kwenye vitengo mbalimbali, kila mtu na kitengo chake. Kwa hiyo nilikuwa napenda nikutambulishe watendaji wenzangu waweze kujitambulisha na pia na watoto. Karibuni watendaji.
Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Padri, Mheshimiwa Masista na wageni waalikwa wengine. Kwa majina naitwa Sister Gladys Kimanya, nami nafanya utume hapa katika kitengo cha mifugo na miradi yote. Karibuni sana, jisikie uko nyumbani.
Mimi naitwa Thomas Alphonse Senyagwa. Mimi ni bwana shamba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Mimi naitwa Helena Sipiliani, nafanya kazi hapa. Karibuni sana, karibu sana baba.
Hao ni baadhi ya watendaji wa hapa. Kuna wengine ameenda kuchunga, mwingine ambaye anahusika na ufugaji wa nguruwe naye ana mambo kidogo anafanya kwa wapo, na pia na mlinzi. Kwa tupo wengi sana, ndio tupo hao tu. Kuna watoto ambao tuna watoto 11 ambao wavulana wapo 10, wapo 9, wasichana 2. Kufanya kazi mbalimbali ili waweze kujimudu wenyewe. Baba Askofu, sisi kituo chetu cha Mikese tunashughulika na ufugaji, kilimo na pia mambo ya ushonaji, sanaa. Kwa watoto wakubwa hao unaoona kazi zao wanahusika na ufugaji, kilimo na mambo mengine ambayo yapo hapo kituoni, ndio tunaoshirikiana nao kufanya kazi hapa. Kwa sababu muda ni mchache, tungeweza tukakutembeza hata kidogo. Tunaomba
Twende kwenye misa.
tukakutembeza kidogo, ila kwa sasa naomba nikukaribishe uweze kuongea na watendaji pamoja na watoto. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Hapa sihitaji kuongea lugha ya alama. Kwanza sijui.
Atakutafsiria huyo huyo.
Lakini hao wote mbona tunaelewa. Sasa rafiki yangu shabiki wa Yanga. Na wengi hapa mashabiki wa Yanga. Jamani, hamjambo lakini?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba. Habari za kazi?
Nzuri.
Nafurahi kuwaona bwana.
Karibu tena Mikese.
Kuja kuwatembelea leo.
Karibu tena.
Kuja kuwatembelea, kuwasalimia, tusali pamoja leo. Na hata ubwabwa tutakula pamoja. Nyama itakuwa. Basi nimefurahi kwa kweli kuwa pamoja nanyi siku ya leo, kuwatembelea, tutasali pamoja, tutakula pamoja, baadaye tutaagana. Sawa?
Mbona mshangilia mno?
Basi mimi sina cha pekee zaidi. Tutaongea mengine huko tutakapokuwa kwenye misa.
Ninaona kutokana na muda tuingie tu kwenye usafiri tuende kwa.
Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Padri, masista na wote mlio hapa, tumsifu Yesu Kristo. Basi awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kufanikisha siku hii ya leo na hatimaye basi imefika salama na kwa kutujalia afya njema. Tunashukuru sana. Baba Askofu, leo tunayo baadhi ya matukio ambayo basi wewe utaweza kutufanyia. La kwanza ni la kuweza kubariki nyumba yetu hii ambayo ni imejengwa kwa ajili ya padri, nyumba ya padri ambaye ataweza kuishi hapa. Kwa hiyo basi utatubarikia nyumba yetu hii, na pia basi tutakapotoka hapa utaenda kubariki tena groto ambayo ipo kwenye nyumba ya masista kule, na mwisho basi utabariki kanisa ambalo utaweza kufanyia misa ya leo. Karibu sana baba.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, ubariki nyumba hii, humo ipatikane afya, usafi, ushindi, fadhila, unyenyekevu, wema na upole, ukamilifu katika kushika sheria na shukrani kwa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika nyumba hii na wote watakaokaa humo sasa na siku zote na milele milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu ni asili ya baraka zote. Tunakuomba ubariki groto hili, mahali hapa ambapo Mama Bikira Maria ataheshimiwa kwa namna ya pekee, mahali ambapo watu watasali na kumwomba na kukimbilia ulinzi wa Mama Maria. Tunakuomba wote watakaokimbilia ulinzi wake wakisali katika groto hili wapate neema na baraka wanazohitaji kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu unaishi na kutawala milele na milele. Imbe wimbo wa Bikira Maria.
Wimbo wa Bikira Maria.
Wimbo wa Bikira Maria.
Bikira Maria.
Yeye ndiye mpya mnyenyekevu na mwenye huruma, mama wa neema. Kupitia kwa Mama Maria tumempata Mkombozi aliyekuja kutukomboa utumwani mwa Shetani. Hivyo Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Tumekusanyika hapa ili kumtolea Mungu kanisa hili. Tunamwomba yeye mwenyewe atubariki ili tustahili kuwa hapa, na kwa nguvu yake abariki kipaji hiki cha maji Mungu wakiita kila kiumbe kwenye nuru ya uzima, na unatuzunguka kwa upendo mkubwa hivi kwamba hata tunapopotoka unaendelea kuturudisha kwa Kristo aliye kichwa chetu. Wewe kwa shauri lako umeanzisha urithi wa huruma ya namna hiyo, kwamba wakosefu wale wanaoshuka ndani ya maji yaliyotakaswa wakiwa wakosefu wakafa pamoja na Kristo, wafufuke wakiwa wamefanywa upya kama viungo vya mwili wake na warithi wa tuzo la milele. Sasa basi, kwa baraka yako tunakuomba ubariki kanisa hili ambapo tumetakaswa katika Kristo na tufanya kuwa hekalu la Roho wako. Wote waliopo hapa leo na wale wote watakaoadhimisha mafumbo yako katika kanisa hili, uwajalie kufikia katika Yerusalemu ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya. Na wale wote waliofikiwa na maji haya wataokoka, nao watasema haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya.
Lete mtoto mlemavu wa viungo apate kunyoshwa.